Kichwa cha somo kinasema machozi ya Yusufu. Watu mara nyingi tunatoa machozi tukiibiwa pesa, tunatoa machozi tukiwa kwenye misiba, tunatoa machozi tukidhulumiwa haki zetu, tunatoa machozi tukiwa wagonjwa sisi wenyewe kwa afya zetu. Haya machozi ya Yusufu alilia ni kwa ajili ya upendo. Kumbuka hao watu wamemkamata, wamemtupa ndani ya shimo, hakulia. Wamemuuza, hakulia. Alipotaka kubakwa, hakulia. Lakini amekuwa gerezani, amefungwa gerezani, hakulia. Nao wakaona wasimtupe shimoni akiwa na ile kanzu, wakamvua ile kanzu na wakasema, hii kanzu tufanyeje? Wakasema kanzu hii tutachinja mnyama, tutamweka damu, hii kanzu tutamrudishia baba yake. Na Yusufu akapewa kazi sasa kwa miaka ile misaba ya chakula, ahifadhi chakula ndani ya maghala. Yakajengwa maghala makubwa nchi nzima kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Anawaambia, jamani, sasa mimi nimekubali kwa sababu hii njaa itatumaliza. Nikisema msiondoke na huyu mdogo wenu, chakula hatutapata. Kwa hiyo ninyi mtakufa, mimi nitakufa, watoto wangu na wajukuu wengine wote watakufa. Kwa hiyo basi mwende naye, chukueni na zawadi, chukueni zeri. Zeri ni aina fulani ya matunda ambao walitakiwa kuyapeleka kule. Chukueni na asali kidogo na ubani na manemane. Ndio hivyo vitu ni vitu vya thamani vilivyokuwa vinatajwa. Unaona hata kama Majusi ndivyo waliopelekea Bwana Yesu. Wapendwa, mtumishi wa Mungu akakubali. Ndipo hapa anasema mstari wa 13, mtwaeni ndugu yenu muondoke na kurudi kwa mtu yule ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamini nami pamoja na Benyamini, nami nikifiwa na watoto wangu takuwa nimefiwa. Kwa hiyo alimtoa yule mtoto kama kujitupa tu, anasema sasa sina ujanja, nisipomruhusu mkaenda naye tutakufa na njaa. Sasa mimi nasema mwende naye, endapo kama hatarudi au kama haita, basi mimi nitakuwa nimepata hasara na nitaondoka namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Walipofika Misri na Benyamini, Yusufu alipowaona akawaambia watumishi wake, akamwambia mtumishi wake aandae chakula na kuwakaribisha nyumbani na kuwaambia leo watakula pamoja na Yusufu. Angalia, Yusufu nafikiri alimuona Benjamin. Benjamin hamjui Yusufu ni nani, wala watu hawamjui. Alichofanya wapendwa, akamwambia mtumishi, akamwambia sasa, hebu andaa chakula, andaa chakula uwakaribishe. Mstari wa 18, 43 18, sura 43 Mwanzo 18. Lakini watu hao wakaogopa kwa sababu wameletwa nyumbani mwa Yusufu. Akasema, kwa sababu ya fedha zile zilizorudishwa katika magunia yetu mara ya kwanza tumeletwa humu apate kutushitaki. Walijua wameenda kushitakiwa maskini, na kutuangukia, yani na kuangamiza, atutwae sisi kuwa watumwa pamoja na punda zetu. Kumbe wakati yeye anawaandalia chakula cha furaha awakaribishe nyumbani, wao wakajua sasa imekuwa ni shida. Ina maana hapa sisi inawezekana tumeitwa kwa ajili ya zile pesa zile. Kwa hiyo amekwenda kutunyang'anya zile pesa, anakwenda kutufunga, atafanya tuwe watumwa sisi pamoja na punda zetu. Wakaingiwa na hofu ya kuzikuta fedha ndani ya gunia la kila mmoja wao. Mtumishi wa Yusufu aliwatoa hofu, wapendwa. Mtumishi wa Yusufu aliwatoa hofu, aliwaona kama hawajiamini, kwamba jamani, msiwe na wasiwasi. Mstari wa 23, 43, 23. Akawaambia, amani iwe kwenu, msiogope. Mungu wenu naye ni Mungu wa baba yenu. Amewapa akiba katika magunia yenu, fedha zenu ziliwasilia. Kisha akawatolea Simeoni. Yule mtumishi alimwachia Simeoni, maana aliambiwa kwamba tayari ameshakuja, kwa hiyo mwachie. Kwa hiyo wakawa wote wapendwa. Chakula kule kinaandaliwa, kumbuka ni wale 10, Simeoni yuko pamoja nao, pamoja na Yusufu naye ndio mwenyewe. Kwa hiyo ni familia nzima pale. Jamani, hii inafurahisha sana. Mstari wa 29, akainua macho yake akamwona Benjamini nduguye, mwana wa mama yake, akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake. Akasema, Mungu akuhifadhi mwanangu. Haleluya. Naona alimsogelea akamwambia, Mungu akuhifadhi mwanangu. Narudia habari hii. Akainua macho yake, mstari wa 29, akainua macho yake akamwona Benyamini ndugu mwana wa mama yake, akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake. Kama vile anauliza swali. Akasema, Mungu akufadhili mwanangu. Yaani aliuliza swali akajipa majibu kwa sababu alikuwa anamfahamu Yusufu akafanya haraka kwa sababu moyo wake ulimwonea shauku nduguye, akatafuta pakulia, akaingia chumbani mwake akalia sana huko. Wapendwa, akaingia chumbani mwake akalia sana. Amemwona ndugu yake yuko pale, amewaona ndugu zake wote wako pale, wao hawajamjua yeye nani. Kwa ajili ya upendo, wapendwa, akaingia kulia. Hakupigwa, hakudhulumiwa, lakini upendo wa kimungu kwa wale ambao walimuuza. Wapendwa, watu walimfanyia mambo mabaya, yeye anawafanyia mema. Wapendwa, yupo nani katika ulimwengu huu ambaye anaweza akafanyiwa mambo mabaya? Tunasema Bwana Yesu asifiwe, lakini mara nyingi tumekuwa wagumu, tumekuwa wagumu kusamehe, tumekuwa wagumu kuwahurumia watu. Tazama Yusufu anachofanya, akaingia ndani humo akalia. Mstari wa 31, akanawa uso, akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema leteni chakula. Wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao. Sikiliza kilichofanyika. Wakaketi mbele yake wazaliwa wa kwanza kwa cheo. Manake kumbe walipokaa walijipanga kuanzia mkubwa kuja mpaka mdogo. Wakaketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha kuzaliwa kwake na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao. Manake wapendwa, kitendo cha kujipanga sio kwamba walikubaliana kwamba tukifika pale tutakaa, mkubwa atakaa huku. Yaani walipoingia tu wanataka kukaa, wakakuta wamejipanga. Mungu wetu huyu. Wakaketi mbele yake mzaliwa wa kwanza kwa cheo chake. Watu hao wakastaajabu. Wakapelekewa chakula kutoka mezani pake, lakini sikilizeni, lakini akazidisha sehemu ya Benyamini iwe kubwa mara tano zaidi kuliko zao. Wakanywa wakafanya furaha pamoja naye. Sikiliza wapendwa, kumbe shauku ile ya kumwona Benyamini, hata chakula walipopewa chakula, yeye alimwekea chakula kingi mara tano zaidi. Nafikiri hata wale jamaa hawakupata kujifunza kitu hiki, vinginevyo wangesema huyu mbona anampa chakula kingi na huyu au labda ni mdogo wake huyu au ni. Ngoja tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari wa 14, twende mstari wa 23. Tuone mstari wa 14, 44 14. Akaja Yuda na ndugu zake nyumbani kwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwamo, na akamwangukia kifudifudi Yusufu. Akamwambia, ni tendo gani hili mlilolitenda? Ndugu zangu, kumbe kuna kitu kilichofanyika. Huyu Yuda, sura ya 41 mstari wa kwanza panasema hivi: akamwamuru yule msimamizi wa nyumba akasema, jaza magunia ya watu hawa chakula kwa kadiri wawezavyo kuchukua, utie fedha kila moja kinywani mwa gunia, na kikombe changu, kikombe kile cha fedha, ukitie kinywani mwa gunia la huyo mdogo. Mnaona alichowafanyia? Sasa hivi ni safari ya mwisho ambayo ni ya pili. Wamekuja sasa, wanaondoka na Simeoni, wanaondoka na Benyamini, wanaondoka wote kumrudia baba yao, na chakula walichokinunua wametoa pesa, lakini pesa hizo nazo wakarudishiwa kila mmoja. Lakini pamoja na kurudishiwa, akawafanyia mtego, akamwambia, chukua kikombe changu cha dhahabu kiweke katika gunia la huyo mdogo ili aondoke nacho. Basi asubuhi kulipokucha kupambazuka, hata watu wakapewa ruhusa. Hao watu wakapewa ruhusa, nao walikuwa mjini wala hawajaenda mbali sana. Yusufu akamwambia yule mtumishi wa nyumba yake, ondoka, wafuatie watu hawa. Wapendwa, kumbe kile kikombe kilichowekwa cha dhahabu ndani ya gunia lile, Yusufu alikuwa anataka awachezee mchezo pale. Wameondoka, wamefika mbele, anamtuma mtumishi, nenda kawarudishe. Akaja Yuda na ndugu zake nyumbani mwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwamo, na akamwangukia kifudifudi. Yusufu akamwambia, ni tendo gani hili mnalonitenda, hata kujua ya kwamba mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Yuda akasema, tuambie ni nini bwana wangu, tusemeje? Tujivutieje haki? Mungu ameona uovu wa mtumwa wako. Tazama, sisi ni watumwa wako bwana wangu, sisi na yeye ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake. Wapendwa, kumbe ile mizigo walipoleta ilikaguliwa yote, wakakuta kuna kikombe ndani ya mzigo wa yule mdogo Benjamini. Sasa kazi inakuja hapa. Akasema, hasha, nisifanye hivi. Mtu ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake ndiye atakayekuwa mtumwa wangu, nanyi Enendeni zenu kwa amani kwa baba yenu. Akamwambia, jamani, ninyi hamna haja ya kusumbuka. Huyu mtu ambaye kuna kikombe changu kimekuta ndani ya gunia lake, huyu ndio mwenye hatia, abaki na mimi, atakuwa mtumwa wangu. Niye wote ondokeni. Simeoni na ndugu zake wote. Sikilizeni, wataendaje mbele ya baba yao? Mstari wa 23, ukatuambia mtumwa wako asiposhuka ndugu yetu, ndugu yenu mdogo pamoja nanyi, hamtaniona uso wangu tena. Ikawa tulipokwenda kwa mtumwa wako baba yangu, tukamwarifu maneno yako bwana wangu. Kisha baba yetu akasema, rudini huko mkanunulie chakula kidogo. Tukasema, hatuwezi kwenda, ndugu yetu mdogo akiwapa pamoja nasi tutashuka, maana hatutaweza kuona uso wa mtu huyo ndugu yetu mdogo asipokuwa pamoja nasi. Tutashuka, maana hatutaweza kuona uso wake mtu huyo ndugu yetu mdogo asipokuwa pamoja nasi. Wakamwambia hivi, baba, turuhusu twende na huyu mdogo wetu, kwa sababu yule bwana alituambia, yule bwana wa nchi ambaye ni Yusufu, kama hamtakuja na huyo mdogo wenu, mimi hamtaniona uso, maanake hata chakula hamtapata. Ndio maana tukaamua kuja naye. Sasa sikiliza mstari wa 27. Mtumwa wako baba yangu akatuambia, mnajua ya kuwa mke wangu alinizalia wana wawili, mmoja alitoka kwangu, ndio baba yao huyu, nikasema bila shaka ameraruliwa, wala sikumuona tangu hapo. Na mkiniondolea huyu naye na madhara yakinipata, mtanishusha na mvi zangu kaburini. Hii ana maana kwamba anawaambia, yani haya maneno Rubeni anamwambia Yusufu wako Misri, bwana, sisi kumleta huyu kijana ni kwa sababu tulimbembeleza baba, tukamwambia yule mkuu wa nchi amesema lazima tuende naye, tusipokwenda naye hatutakuja na chakula. Sasa tumekuja naye na wewe unasema unataka ubaki naye. Naendelea, ndugu zangu, huyu mzee alisema ikiwa mtamchukua, ikiwa kama hamtarudi naye, ina maana nitakuwa nimewapoteza wote. Kwa hiyo sasa itakuwaje sisi tukirudi bila huyu ndugu? Anaendelea, basi nikaenda kwa mtumwa wako baba yangu, na huyu kijana hayuko, atakufa, na watumwa wako watashusha mvi za mtumwa wako baba yangu kwa huzuni kaburini, kwa maana mtumwa wako alijifanya mdhamini kwa huyu kijana. Maana yake nini? Ruben anasema mimi nilijitoa dhamana kwa huyo kijana, nitakuwa na hatia kwa baba yangu siku zote. Basi sasa nakusihi uniache mimi mtumwa wako nikae badala ya huyo kijana. Yaani anasema basi huyo kijana mwache arudi kule kwa baba yake, nibaki mimi kama mtumwa wako, kwa maana nitawezaje kumwendea baba yangu na huyo kijana hayuko pamoja nami? Nisije nikayaona mabaya yatakapompata baba yangu. Anazidi kusihi kwamba uniruhusu mimi niende na baba na huyu kijana, ili nisije nikaona baba yangu jinsi atakavyokufa kwa kihoro, atakayokufa kwa uchungu wa kupoteza watoto hawa. Alimpoteza wa kwanza, ampoteza na huyu tena. Tunakwenda sura ya 45. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye. Jamani, sikilizeni habari hizi ndugu zangu watazamaji, na kwenda mstari kwa mstari kwa somo hili, kwa sababu somo hili ni refu na ni kubwa, lakini lina uhondo mkubwa sana, na nikuombe ufuatilie somo hili hadi mwisho. Sikiliza hapa, Mwanzo 45 mstari wa kwanza. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Anawaambia watumishi wake wawaondoe wote wale watoke karibu yao, wala kusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia. Manake aliposikia maelezo yale na jinsi yani anapotaka kujitambulisha, akawaambia wale wa Misri wote waondoke, watoke nje, abaki na ndugu zake. Ndipo hapo Biblia inasema kwamba akapaza sauti yake akalia, na Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia Yusufu akiwaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Oh, haleluya! Anawaambia sasa, mimi ndiyo Yusufu. Yani anajidhihirisha kwa mimi ndiye yule Yusufu mliyeniuza mkanitupa ndani ya shimo, nikauzwa kwa Waishmaeli, ndiyo mimi. Nafikiri walishikwa na bumbuazi, wala ndugu zake Hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Wapendwa, tazama wewe, fikiria, mkuu wa nchi, tena nchi nyingine, nchi jirani, anakuja kutoa taarifa pamoja na jeshi lake na mavazi yake aliyonayo, anasema mimi ndimi yule ambaye mliniuza na leo hii mimi ni mkubwa kiasi hiki. Nafikiri kama waliweza kurecall, kuvuta hisia kwa haraka, walikumbuka alivyokuwa anawaambia, mtapiga magoti mbele zangu, miganda yenu ile itainama mbele yangu, nyota, mwezi na jua vitaniinamia. Nafikiri walifika mahali wakakumbuka. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana.